Naam, shirikisho la mpira wa miguu TFF limekuja na taarifa mpya kuhusiana na mchezo wa NBC Premier League kati ya Simba Sport Club na Azam FC. Je, ni taarifa gani ambayo TFF wamekuja nayo? Tunakuletea hapa Tubone Media, na taarifa hii inahusiana nini kwenye hii mechi? Pia yote tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa tunaenda kwenye mchezo wa NBC Premier League ambapo TFF, shirikisho la mpira wa miguu, limekuja na taarifa mpya. Sasa kabla tujaiangazia taarifa mpya, tuanze kuangalia TFF wameposti msimamo wa NBC Premier League, ambapo msimamo huo ukionyesha kati ya Simba na Azam ambao wanaenda kukutana kwenye tarehe 5 mwezi wa 4 2026 siku ya Jumapili. Na ukianza kuangalia Simba Sport Club yupo nafasi ya pili akiwa na pointi 31 huku akiwa amecheza michezo 14, lakini ukianza kuangalia Azam FC nao hawapo mbali sana wakiwa na pointi 29 wakiwa wamecheza michezo 15 wakiwa wamemzidi Simba mchezo mmoja. Sasa hawa wanaenda kukutana kwenye dimba la New Amaan Complex pale kwenye viunga vya Azam FC, na tukumbuke awali ya yote mechi hii ni mechi ambayo kwa Simba Sport Club wanahitaji matokeo, kwani mchezo wa mzunguko wa kwanza ambao uliwakutanisha vigogo hawa wawili kati ya Simba Sport Club na Azam FC, Simba Sport Club walikubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Azam FC, magoli ya Azam yakifungwa na Gift Kitambala Bola pamoja na Idi Selemani Nado ambaye ilitosha kuwapa furaha wana Azam FC na Simba Sport Club wakalala na viatu. Sasa hii ni mechi ya kisasi kwa wana Simba. Mechi hii inatarajiwa kupigwa tarehe 5 mwezi wa 4 2026. Ni Jumapili tu hapa, ni siku ya Sunday, ni Jumapili tarehe 5 ya wiki lijalo, tunashuhudia kabumbu safi pale kwenye visima vya Azam Complex, kwenye uwanja wa Azam Complex, na tukumbuke kwamba Azam FC ndio wenyeji wa mchezo huo na huku Simba Sport Club ni wageni wa mchezo huo. Je, sasa tunarudi kwako shabiki, wewe utabiri wako kwenye hii mechi ipoje? Lakini pia tuambie, je, wewe ni shabiki wa timu gani na unaitakia timu yako ushindi ukiwa wapi? Tukutane pia kwenye comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe endelea kukaa nasi, lakini kubwa kuliko ni kwamba TFF wameuchunguza mchezo huu na mabadiliko yanaweza yakatokea muda wowote ule, kwa maana TFF mpaka saa hizi tunapozungumza wapo kwenye kuchakata mchezo huu. Je, ni mabadiliko gani ambayo atakuja nayo TFF? Nayo tutakuletea majibu hapa, na ili kuendelea kupata vitu vikali kutoka kwetu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, mimi ni Tubone Media, bye bye.